Shukran mwanahabari wetu Seth Olale kwa upakuzi wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba mtaalamu wa uchunguzi wa matukio ya jinai wa serikali Kimani Mungai ameambia korti kwamba gavana wa Migori Okoth Obado ndiye baba wa mtoto wa marehemu Sharon Otieno ambaye hakuwa amezaliwa wakati wa kifo cha Sharon. Mungai alitoa ushahidi katika kesi ya mauaji inayoendelea dhidi ya Obado, msaidizi wake binafsi Michael Oyamo na karani wa kaunti ya Migori Caspal Obiero kwa mauaji ya Sharon na mtoto wake. Mungai alibainisha kuwa DNA kutoka kwa kondomu sio ya mtuhumiwa yoyote mbele ya korti. Obado pia anatuhumiwa kwa mauaji ya mtoto wa Sharon.
From the semen from the condom 6C was of unknown male origin. There are 99.99+% more chances that Zachariah Okoth Obado is the biological father to the donor of the DNA generated from the fetus, that is Sharon Belin Otieno's child. Then conclusion number 2 is Michael Juma Oyamo